Abdulwahab Ibn Shaban, mfanyakazi wa Alburhan Online TV. Leo tumepata fursa ya kufika katika mmoja ya msikiti wa Igoma Mwanza, Masjid Aqsa, na tumepata fursa ya kuhudhuria na kusikiliza hutuba iliyotoka msikiti huu. Hivyo tukatamani tuzungumze na waumini wa msikiti huu kwa namna ambavyo wao wameielewa hutuba na kitu gani wamejifunza katika hutuba. Hivyo ungana nasi kwa ajili ya kufuatilia maoni yao na fikra zao katika jambo hili. Asante na endelea kutufuatilia. Salamu alaykum. Tuchukue kidogo. Tuchukue kidogo. Sheikh, sogea hapa kidogo. Tuzungumze kidogo. Hawa ni baadhi ya waumini waliopata fursa ya kusikiliza hutuba ya leo. Sheikh, mtajitambulisha majina yenu kisha mtatuambia ni kitu gani mmejifunza kwenye hutuba na nini na nini kiongezeke katika madarasa yetu haya. Karibuni, mjitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Audu Miayo, ni mkazi wa Igoma hii. Mimi nashukuru katika mawaidha ambayo yaliyotoka leo, hotuba ilikuwa ni nzuri, inazungumzia mambo ya kutoa, na kutoa ni moja ya nguzo ya Uislamu, inasaidia kuondolea maradhi mbalimbali na afya yako kuwa
nzuri. Sawa sawa.
Mimi yangu ni hayo.
Kipi unamshauri imamu wa msikiti huu?
Ninachomshauri azidi kuomba tu, kama ni sadaka azidi asikate, asife moyo, awe na nguvu pia ya kuomba sadaka, kwa sababu waumini najua mioyo yetu imeshabadilika, imeshakuwa mizuri, Imeshakuwa vigumu.
Imeshakuwa vigumu. Basi Allah afanyie wepesi.
Inshallah.
Karibu. Tambulishe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Majina yangu mimi naitwa Abdallah bin Uthman, ni mkazi wa Sawa ya Chini, lakini nimebahatika kwa rehema za Allah kuweza kuja kupata Ijumaa masjidi hii hapa Igoma.
Naam.
Kwa hotuba ya leo tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Naam.
Imamu ametoa hotuba nzuri nzuri sana, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia hizo hotuba, azidi kuziweka zaidi ili waumini moyo wao uweze kufunguka.
Naam. Amin. Naam. Naam.
Naam.
Wewe kama mgeni wa eneo hili umetoka ya Sawa ya Juu, kipi unamnasihi imamu wa msikiti huu?
Sawa ya chini. Mimi ninachomnasihi imamu asife nguvu, asife nguvu, na hata pia kama kuna watu wanahisi wanamsema, basi asife moyo. Yeye anachokiona kwa ajili ya Allah afanye kwa ajili ya Allah.
Naam.
Asife nguvu kabisa yani.
Sawa sawa.
Maana mashehe sasa hivi wengi wanakufa nguvu kwa kuweza kurudi nyuma kwa ajili ya kusikiza mambo ya watu.
Naam.
Yeye asimame mbele ya Allah, Allah atamzidishia, atampa nguvu, kila jambo litakuwa jepesi katika msikiti wetu huu.
Shukrani sana. Sisi ni Alburhan Online TV. Ukifika nyumbani wacha simu yako, ukiandika tu Alburhan Online TV pale, taarifa hizi utazikuta Sheikh. Asante na Allah afanyie wepesi. Bado tunaendelea kuonana na waumini mbalimbali. Hivyo tulitamani muda huu twende tukaonane na kina mama ili tuwahoji mawili matatu kwa sababu ya fikra hiyo. Asante. Na nini na nini kiongezeke kwa ajili ya kuondoa changamoto ziko katika msikiti huu. Mama, karibu, utambulishe majina yako.
Asalamu alaikum. Majina naitwa Swadiki Idi Abdara.
Naam.
Ndio.
Umejifunza nini kwenye hotuba ya leo?
Kwenye hotuba ya leo nimejifunza kutoa.
Hotuba ya leo nimeona ilikuwa nzuri sana. Alafu mimi ni mgeni, sio mhusika zaidi wa msikiti huu. Hotuba zinaendelea ni za hivi hivi au ya leo ni kidogo ni tofauti na ni nzuri zaidi?
Leo ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo mhutubu wa leo Allah ampe nguvu na endelee kuwepo.
Amfanyie na wepesi.
Kipi unamshauri imamu wa msikiti huu kwa sababu hizo changamoto ambazo anakutana nazo katika ujenzi wake wa msikiti huu?
Awe mvumilivu. Ndio.
Cha uvumilivu tu. Basi Allah akulipe. Huyu ni mama yetu na Allah amuhifadhi. Bado tunaendelea kuongea na kina mama mbalimbali wa msikiti huu. Mwingine bado na yeye pia ameelewa, amepata bahati ya kusalia katika msikiti huu Masjid Aqsa. Mama, jitambulishe.
Mimi ni mgeni.
Sawa, wewe ni mgeni, jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Amina.
Hotuba ya leo umeionaje?
Hotuba ya leo alhamdulillah ilikuwa nzuri.
Kama mgeni kipi umejifunza?
Mawaidha yaliyokuwa
Mazuri. Hotuba mawaidha ya hapa ni sawa na huko nyumbani ambako wewe unaishi?
Ni tofauti. Ya leo mazuri zaidi.
Maleo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuonana na mhutubu unamnasihi nini? Aje huko ahutubie kwenu pia.
Ndio.
Basi Allah kuhifadhi, asante. Alhamdulillah. Maswali mawili matatu. Tumepata fursa ya kusali msikiti huu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa bado
Kwa majina anaitwa Ulimwengu Selemani. Hotuba ya leo kwa kweli ilikuwa ni nzuri, nzuri sana, Na siwezi tena kuongezea zaidi ya hicho. Ndio.
Una lipi la kumuhusia imamu wa msikiti huu?
Imamu cha kumuhusia hapo, yeye aendelee kukandamiza kabisa, aseme ukweli.
Naam, naam.
Kwa sababu Waislamu sasa hivi, Muislamu ndugu yake Muislamu, ila sasa hivi Uislamu ni kama vile tunatengana.
Kweli.
Sawa, Ndio, tuambiane tu ukweli na azidi kuambia kama kuna mtu amejisikia azidi kuumia kusudi arudi katika Uislamu.
Atuambiane ukweli. Aishi katika toa. Basi nashukuru. Karibu Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Mimi sina mengi, mimi nafikiri wenzangu wameshamaliza yote.
Sawa.
Inshallah.
La kumnasihi imam.
Imamu yeye azidishe nguvu tuweze kusimamisha msikiti huo.
Basi inshallah Allah awafikishe salama na afya na nguvu inshallah. Naam, naam. Wao ni waumini, bado tunaendelea kuzungumza nao, na hawa na huyu aliyoko mbele yetu atajitambulisha majina yake, ni muumini hasa na ni mwenyeji wa msikiti huu na ni mwenyeji wa Igoma. Tulikuwa tunatamani machache kuhusu hutuba, atueleze namna alivyoelewa hutuba, kitu gani amejifunza na mengine kama atakuwa nayo. Karibu mzee wangu, ujitambulishe.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli hotuba ya leo ilikuwa inatuasa ni namna gani maisha ya Muislamu anavyotakiwa kuishi. Ya kwanza ni pamoja na kuelewa Uislamu. Pili ni kuelewa ni namna gani unafuatilia. Tatu ni namna gani unaweza kuishi na jamii, hasa jamii za Kiislamu na zisizo za Kiislamu. Ndio mada kuu. Ndio nilielewa mada ya leo.
Kipi umejifunza?
Nimejifunza kwamba tunatakiwa tuishi kwa namna ya kuaminiana, cha kwanza. Cha pili, tusiishi kwa dhana. Dhana inazalisha mambo mengi ambayo ni pamoja na kufarikiana.
Kweli kweli. Una kipi cha kumnasihi imamu wa msikiti huu, kwa sababu wewe umri umesogea na yule imamu wa msikiti huu ni kijana, na changamoto anazokutana nazo wewe umeshazipitia, kwa sababu wewe ulishawahi kuwa kiongozi katika nyanja tofauti. Una lipi la kumnasihi?
Cha msingi ni kwanza ni kuwa mtulivu na kuwa makini na taarifa ambazo hazina uhakika. Cha pili, asiwe mtu mwenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi pasipo na uhakika nayo. Cha tatu ni kufuatilia mambo ambayo ni ya msingi katika ibada ya pamoja na jamii anayoishi nayo.
Asante. Hotuba yetu ya leo umeipa asilimia ngapi?
75%.
Manake mzee wetu amefurahia hutuba na amenufaika na hutuba hii kwa sababu ni kiongozi, amepata fursa ya kumnasihi imamu wa msikiti huu. Zile changamoto ni vitu vya kawaida, ajikaze na aendelee kumwomba Mungu. Sisi ni Alburhan Online TV, tunaendelea kuchukua taarifa mbalimbali za waumini wa msikiti huu juu ya hali ya ujenzi na msikiti huu. Asante, naendelea kusubscribe channel yetu. Shukrani. Msikiti huu kwa ajili ya kuchukua yale ambayo yenye manufaa na sisi, ushauri wao, komenti zao juu ya hutuba zetu mbalimbali zinazoendelea katika misikiti hii. Karibu dada yangu, na ujitambulishe kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Jamila Idi.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Hapana.
Wewe ni mgeni? Unakaa wapi?
Singida.
Unakaa Singida. Kwa mashekhe. Umeonaje hotuba yetu ya leo msikiti huu?
Nzuri.
Nzuri. Kipi umejifunza?
Nimechelewa chelewa kidogo.
Una lipi la kumnasihi imamu wa msikiti huu au hauna? Hauna. Sisi ni Alburhan Online TV. Leo tupo katika kipindi cha hotuba zetu za Ijumaa. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, andika tu Alburhan Online TV utajiona. Asante na karibu. Na leo na muda huu aliyoko mbele yenu ni katika wazee wa msikiti huu, wazee wa umri, msikiti pamoja na mji wetu wa Igoma. Mzee, mimi kwa majina naitwa Abdul Wahab bin Shabani, mfanyakazi wa Alburhan Online TV. Tulipenda ujitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Msingasa. Mimi naitwa Msingasa. Mzee wa hapa Igoma.
Wewe na wewe mara nyingi nikipata fursa kuja kusalia hapo nakuona, maana wewe ni muumini wa hapa. Hotuba ya leo umeionaje?
Hotuba ya hapa leo ni nzuri sana. Ambapo ni kila kipimo tangu tuanze kusali msikiti wa huu.
Hotuba leo imekuwa ni kiwango zaidi.
Leo ni zaidi, ni nzuri sana. Bwana.
Unamnasihi nini mhutubu wetu wa leo wa msikiti huu?
Leo ameasi vizuri sana.
Wewe kama mzee wa eneo hili una lipi la kumshauri imamu wa msikiti huu?
Na mimi kwa kumsalimia mtoto kumi mama ni nzuri sana.
Basi inshallah Allah akuhifadhi mzee wetu na akupe nguvu. Asante.
Alhamdulillah, nimepata ruksa.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Hussein Shabani Ruhasha.
Ni mkazi wa wapi?
Isamilo.
Isamilo. Lipi umejifunza na hotuba yetu ya leo?
Alhamdulillah, tumejifunza watu wawe na kauli nzuri kulingana na mawaidha tuliyoyapata, watu wasio wa kuzungumza ovyo ovyo, wanasihiane kunako kufanya ulimi, tuulinde ulimi wetu kunako kuzungumza mambo yasiyofaa. Naam.
Huyu niko naye ni mama yetu au ni ndugu yetu?
Huyu ni mke wangu.
Ana utupe ruksa atuambie chochote, umpe idhini. Atusalimie hata kwa sababu ni muumini. Salamu tu mama yetu.
Salamu.
Salamu.
Salamu alaykum.
Yako.
Hadija Yasin.
Kipi umejifunza kwenye hotuba yetu?
Sijajaliwa kwenda msikitini.
Sawa sawa. Basi Allah kuhifadhi na akupe nguvu. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Haya, Sheikh, kwa kutokana na hotuba ya leo, kipi umejifunza? Uanze kwa kutambulisha majina yako.
Jina naitwa Hussein Juma Kunyama. Hotuba ya leo tumejifunza, tunaambiwa tutoe sadaka kwa hiari.
Sheikh, una lipi la kumshauri imamu kama muumini wa msikiti huu?
Kumshauri imamu kwa
juu ya changamoto mbalimbali anazokutana nazo au mafanikio anayokutana nayo
msikitini? Vumilia. Binadamu ni wengi, kusema ni mengi. Uvumilivu unahitajika sana.
Basi shukrani, Allah akuhifadhi. Sheikh, karibu.
Naam, Sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, Sheikh.
Majina yako?
Naitwa Ahmad Kasim Kiboko.
Ni mwenyeji wa msikiti huu?
Ndio.
Wewe ni kijana wa msikiti huu?
Yes.
Kipi umejifunza kwenye hotuba ya leo?
Kikweli kikubwa cha kwanza naomba tuwe na nia. Kama tulivyomsikia Sheikh, na endelee kuwa na moyo wa kujitolea kwa sababu kutekeleza lengo letu la msikiti wetu. Na pili, kwa upande wake ana changamoto kwa sasa. Ila kikubwa aendelee kuwa na moyo wa subira. Avumilie, kila kitu kitaisha, na Waislamu tupo pamoja naye.
Basi Allah akuhifadhi Sheikh na akupe nguvu, akufikishe huko pia unakokwenda inshallah. Mzee. Salamu alaykum wa rahmatullahi Sisi ni Alburhan Online TV, ni media yetu mpya pendwa.
wa barakatuh.
Tuko katika kipindi chetu cha hotuba zetu. Nilikuwa tamani ujitambulishe majina yako.
Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi Alhaji Hussein Mikidadi. Naishi hapa Igoma. Ni mwenyeji hapa katika kijiji cha Igoma. Na ni mzee wa msikiti huu Al-Aqsa. Kwa hiyo nitashukuru sana, naombeeni. Naombeni video mpya mmeileta iendelee vizuri Na izidi kutembelea kila wakati.
Amin. Amin.
Kwa uwezo wenu, kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala, sina mengi.
Sheikh, kipi umejifunza na hotuba yetu ya leo?
Alhamdulillah rabbil alamin. Nimeipata vizuri.
Cha kumnasihi kijana wako huyu.
Msai kijana wangu namwambia ashikamane na ibada, azidi kutoa sadaka hapa msikitini, na namwombea muumini wa dini ya Kiislamu asome Qur'an.
Sawa sawa.
Inshallah.
Mzee, kuna watu wanakutazama muda huu, unawasihi nini?
Na nawasihi nawaambia kwamba tushikamane pamoja hapa Igoma, tusiachane. Kwa hiyo tushirikiane kujenga msikiti wetu na tushirikiane kwa Waislamu, tuwe na umoja katika Igoma.
Basi inshallah mzee wetu, Allah akuhifadhi na kutia nguvu.
Amina.
Asante, asante. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na hotuba zetu za Ijumaa. Hawa ni kina mama waliopata fursa ya kuwa katika msikiti huu na kusikiliza hotuba. Tunaomba mjitambulishe kisha mtuambie mambo gani mmejifunza katika hotuba yetu ya leo. Karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Nimesali Ijumaa, hotuba ya leo imeniuma sana na imenigusa sana, nimeumia sana. Niombe ndugu zangu Waislamu tutoe kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kusaidia msikiti wetu inshallah.
Unamshauri nini imam kutokana na changamoto anazokutana nazo juu ya ujenzi huu wa msikiti?
Sana napenda kumshauri imamu na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu awe na subra na awe mvumilivu, apambane kwa ajili ya Allah, asiangalie mtu yoyote, apambane kwa ajili ya Allah, na tutazidi kumwombea kwa mpaka hapa alipopambana ni vizuri sana, na tutazidi kumwombea dua inshallah.
Unamwambia nini mhutubu wetu wa leo? Hotuba ni kama za kawaida zinatokaga hizo au ya leo ni nzuri kuliko ya kazi zilizokuwa zimepita?
Kwa kweli hotuba ya Ijumaa Hotuba ambayo imetugusa sisi sote, hotuba ya Ijumaa imetugusa sote, na haswa tutoe kwa ajili ya Allah, tusipende dunia, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tushawishiane sisi kwa sisi kina mama, tutoe kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na hasa kwenye ujenzi wa msikiti.
Naam. Basi inshallah Allah akuhifadhi na akupe nguvu katika majukumu yako. Mzee. Mzee.
Nyinyi ni wakina nani?
Sisi ni Alburhan Online TV, ni watu wa media.
Nyinyi wakina
Kwa wakati huu unakuwa uko live. Sisi mimi kwa majina naitwa Abdulwahab bin Shaban, tunaendelea na mada ya hotuba zetu. Tumepata fursa ya mzee wetu hapa mbele ajitambulishe majina yake. Karibu.
Mimi naitwa Abdalla Msabila. Mimi nakaa mtaa huu wa Maswa wa Igoma huu. Mimi nilichojifunza kwenye nini, kwenye dini au kwenye hotuba?
Kwenye hotuba ya leo.
Hotuba ni nzuri, iliyozungumza ni jambo linalotakiwa lizingatiwe na kila Muislamu ambaye alitoa shahada akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Fanyike.
Sasa hili jambo si la mtu, ni la Mwenyezi Mungu, na kila mtu anatakiwa alifanye nini, alifate na litekeleze.
Alifanya.
Mimi maoni yangu ndio yaona yatoka mazuri haya.
Una lipi la kumshauri wewe kama mzee imamu wa msikiti huu?
Imamu wa msikiti tuko pamoja, mimi tuko kwenye ujumbe wa nani, kwa watu wanaokusanya wanaotafuta misaada. Nimesha sehemu nyingi nimeshafika msikiti wa Ijumaa, nimesha kwenda alhamdulillah, wakatuchangia kiasi, na tulikuwa na imamu huyo
Sawa sawa.
anaitwa Sheikh Suleimani.
Suleiman.
Suleimani sisi tunamjua kwa jina la
Suleiman. Basi Allah kuhifadhi mzee wetu, tutakie majukumu mema.
Mwenyezi Mungu ape baraka.
Amin, amin. Asante mzee.
Juma Rajabu Muru Jikani.
Ni muumini wa msikiti huu?
Naam.
Kipi umejifunza na hotuba yetu ya leo?
Nimejifunza mambo mengi lakini pia katika kujifunza kwangu nimejifunza vitu vingi,
Naam.
na pia katika kujifunza imeniongezea yakini hotuba ya leo. Imenifunza cha kwanza kutosikiliza maneno ya ushawishi ya
Kuzuia harakati za dini.
kuzuia kutoa harakati za dini. Mtu anakuja na kuzuia usitoe sadaka, kwamba watu wanakula. Pia na yeye nimejifunza kupitia haya, kupitia hilo.
Unamnasihi nini imamu wa msikiti huu?
Mimi ninamnasihi tu kwamba ni kuwa mvumilivu na kuvuta subira.
Sawa sawa.
Ukiwa kiongozi wa dini haya yapo. Na siku hiyo wanasema kwamba huwezi ukafika juu pasipo kupitia vikwazo.
Kweli.
Lazima upitie vikwazo na mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo imamu awe na subira.
Au na subira.
Asante Sheikh Juma.
Na
Karibu Sheikh.
Mimi hotuba ilikuta mie iko mwishoni mwishoni.
Majina yako kwanza tafadhali.
Jina langu Muhammad Rajab Juma.
Ni muumini wa msikiti huu.
Muumini msikiti huu ndio na jirani.
La kumnasihi imam.
Imamu akaze buti, akaze buti. Maana anayomshtumu sasa hivi anashtumu manabii waliopita huko nyuma. Kwa hiyo akaze buti.
Bochi.
Asisikilize, azibe kabisa masikio.
Basi Allah kuhifadhi Sheikh.
Allahumma amin.
Hawa ni vijana wa msikiti huu wanaendelea kutupa maoni yao mbalimbali. Na huyu ni mzee wetu wa msikiti huu, mzee wetu na ni mwenyeji pia. Mzee, mimi kwa jina la Abdulwahab bin Shaban ni mfanyakazi wa Alburhan Online TV. Tusalimie pia ujitambulishe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Isa Mtani, ni mzee katika msikiti huu. Tunashikana na vijana kuendeleza na kusukuma harakati za mbalimbali za dini na ujenzi wa msikiti wetu huu kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala, tujenge nyumba yake.
Harakati mbalimbali za dini.
Ndio kazi tunayoifanya.
Lipi unamshauri imamu wa msikiti huu?
Imamu wa msikiti huu ninachomshauri kikubwa, apambane nawe na msimamo, afanye kazi ya dini. Mitihani iliyopo ni mikubwa kwa kazi nzuri hii, manake kila mahali kulipo na kazi ya Mwenyezi Mungu mitihani ni mingi, lakini zile kazi za kawaida kama mahoteli, mabaa na nini, kule mitihani haipo.
Haikosi mtihani. Naam. Hamna. Haipo.
Kwa hiyo yeye hiyo mitihani asijali, amuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kazi iende mbele.
Hotuba ya leo imeongezea kitu gani kama uongozi wa msikiti?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hotuba imezungumza kila kitu, na kama ametoka mtu hajaielewa, alhamdulillah, ana bahati mbaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nzuri.
Hotuba hii imezungumza mambo yote yanayohusu kazi ya Mwenyezi Mungu
Na changamoto zake.
na changamoto zake. Kwa hiyo tukiizingatia wote tulioisikiliza na pengine tukaipeleka na majumbani, hakika tutafaulu katika ujenzi wa huu msikiti.
Basi Allah kuhifadhi. Huyu ni mzee wetu wa msikiti huu, na Allah yale ambayo ameyazungumza, maanake ni mtu wa ndani, kwa amezungumza kile kitu cha ndani zaidi. Kwa hiyo mzee wangu, cha mwisho, wale ambao wanakufuatilia muda huu, Kitu gani unachotamani wawaongezee katika fikra, labda mchango na mambo mengine ya kiuongozi katika msikiti?
Cha mwisho mimi nafikiri wazingatie hotuba ya leo. Hotuba ya leo ni dira kubwa mno katika kufanikisha jambo hili. Hakuna ziada. Yaani wazingatie hilo na kulifanyia kazi. Nina imani kama kila mmoja atatafakari hotuba hii kuanzia mwanzo mwisho, nina imani kazi ya Mungu itaisha muda si mrefu.
Basi Allah tufanyie wepesi. Sisi na Alburhan Online TV, mzee, tuna group letu pia, tupo kule YouTube. Ukitafuta taarifa hizi utazikuta ni Alburhan Online TV, Online TV. Inshallah. Endelea.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suleiman Komchaya, ni imamu wa Masjid Aqsa Igoma.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillah, hutuba ilikuwa nzuri, yenye mafundisho, yenye mazingatio, yenye kutikisa nyoyo kwa wale ambao tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ni hutuba yenye maelekezo ya kutupatanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni hutuba ambayo nimeipenda, ni hutuba ambayo ni nzuri, yenye upatanishi.
Shekhe, wale ambao wanahisi hizi harakati hazifanyiki kidini, unawanasihi nini kwa mfumo wa kidini?
Kwa mfumo wa kidini, nachopenda kuwahusia na kuwanasihi ni kwamba warejee tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo lolote alitakalo Mwenyezi Mungu huwa na Mwenyezi Mungu ana watu wake wa kuwatumia jambo liweze kufikia. Sasa sisi ndio tunatakiwa kujipendekeza kwa Allah, Allah atutumie katika kuyafanya ya Mwenyezi Mungu, ili tusije tukawa against na yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki sisi tutumike nayo. Kwa hiyo tumuombe Allah na wao wabadilike, wafanye ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia ya kwao. Tumuombe Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanatumika kuyafanya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Naam.
Shekhe, wale ambao wanakufuatilia muda huu na waumini wako wa msikiti huu, unawanasihi nini na kipi unachowashauri?
Kikubwa ni kushikamana katika jambo hili kubwa, kama ilivyoeleza khutba kwamba Allah akatujalia neema katika mji wetu wa Igoma. Neema hii ni za wachache, ni za matajiri ambao Mwenyezi Mungu angelitaka kujenga msikiti huu kwa siku moja, kwa mwezi mmoja, ungelikwisha kwa mtu mmoja. Lakini Allah hikma yake anataka hata mimi na wewe wenye 1500, tofali moja, nondo moja, na sisi tupate uwezo wa kuchangia nyumba ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hikma ya Allah, katuchagua tutumike na sisi kwa nafasi zetu na uwezo wetu pamoja na hali zetu zilizokuwa dhaifu hali, lakini Mungu anatutaka tutumike katika kuitumikia dini yake. Kwa hiyo nasaha yangu ni kushikamana na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu katika hili tunalolifanya. Allah tujalie leo yenye malipo makubwa na yenye kuonekana, na tulitumikie jambo hili kwa ajili ya Allah.
Shukrani. Aliyoko mbele yenu huyu alikuwa ni imamu wa msikiti huu. Jukumu langu mimi na wewe unatazama muda huu ni kuendeleza na wewe katika kuchangia, kuwapa watu fikra kwa ajili ya jambo hili. Tumeambiwa ni neema, hivyo tuichukue kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unatufuatilia muda huu, tunahitaji mchango wako, tunahitaji mchango hata wa kifikra. Unaweza tuletee chochote. Msikiti unahitaji watu na watu ndio mimi na wewe unatufuatilia muda huu. Sisi ni Alburhan Online TV ambayo kauli mbiu yetu ni nuru ya Uislamu. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment pamoja na kulike. Asante na tunashukuru, endeleeni kutufuatilia.